Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako tuko na mrembo ambaye ameshiriki kwenye video ya Kiuno ya msanii Rayvanny. As you know, wimbo wa Kiuno audio pamoja na video vimekuwa vikifanya poa sana and this time iko namba 2 on trending. Sasa mrembo ambaye ameshiriki kiufasaha kwenye ngoma hiyo tupo naye hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kushiriki kwenye video ya msanii mkubwa kama Rayvanny?
Najisikia vizuri.
Watanzania wanataka kujue kwanza unaitwa nani?
Naitwa Naomi Amashi.
Hilo ni jina la kuzaliwa nalo la utotoni ama ndio haya majina ya kujipachika?
Naomi Amashi jina langu kabisa.
Wewe unaga AKA?
Hapana.
Watanzania wakikutazama wanahisi kama una umri mdogo. Hivi kuna uwezekano wa kuweka clear umri wako, una umri wa miaka mingapi?
Sidhani kama ina haja, lakini na umri wa kawaida tu.
Ilikuweje ukakutana na Rayvanny na ukashiriki kwenye video yake?
Nilishiriki kwenye video yake baada ya kuitwa kufanya kazi na timu yake. Ya ndo hiyo siku nilienda nikashiriki kwenye video yake.
Mlikuwa mna mawasiliano before au mawasiliano alikuja tu baada ya kufanya naye kazi, baada ya kuitwa kwenye kazi?
Nani? Rayvanny? Rayvanny ni mshikaji wangu kuanzia muda muda hivi. Namfahamu, tuna chat sometimes, tunaongea, lakini kufanya naye kazi imekuja kutokea tu.
Rayvanny akiwa kwenye kazi anakuwa ni mtu wa aina gani?
Anakuwa ni mtu ambaye yuko busy na kazi, yuko serious na kitu anachokifanya. Yeah.
Na kulikuwa kuna ugumu gani kufanya naye kazi Rayvanny, kushiriki kwenye video yake?
Sijaona ugumu ambao labda naweza nikauzungumzia kwamba kulikuwa kuna ugumu wa kufanya naye kazi. Kila kitu kilikuwa kiko tu kwenye on plan, kila kitu kilikuwa kimeplaniwa vizuri. Yeah, kwa hiyo hakukuwa na ugumu ule ambao naweza nikaita ni ugumu.
Wewe kazi yako official ni video vixen au imetokea umeshiriki kwenye video ya Rayvanny?
Imetokea tu nimeshiriki, lakini pia zikitokea zingine pia nitashiriki, lakini sio kwamba ndo kitu ambacho ninafanya hicho kitu peke yake, no. Ninafanya kazi kabisa, naajiriwa, ninachora, ninafanya vitu vingi tofauti tofauti. Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo huwa unakutana nazo pale ambapo unakuwa unashiriki kwenye video ya star yoyote yule, hasa Rayvanny?
Changamoto ambayo nilikutana nayo ba uchovu tu, kwa sababu kazi inakuwa inafanyika masaa mengi. Yeah, lakini uchovu, vitu vingine, changamoto nyingine sijakutana nazo mimi kama mimi.
Nyuma ya kamera ulisema kwamba ulishawahi kushiriki kwenye video ya Bahati, lakini pia na nyingine tena, kwa kuwaweka clear wa Tanzania. Mpaka sasa umeshiriki video ngapi?
Nimeshiriki video 4. Ya Bahati wa Kenya, ya msanii mmoja upcoming sana anaitwa Barut, alafu na ya Idris Masihara remix ile, yeah, na Rayvanny.
Kumekuwa kuna usemi ambao unasema ma video vixen hawalipwi vizuri na wengi wanakuwa wanashiriki kwa ajili ya kujipatia jina wajulikane. Hiyo imekaeje kwa upande wako wewe?
Kwangu mimi sidhani kama, yani, jinsi watu wanavyosema ma video vixen hawalipwi vizuri, labda ni kweli, lakini mimi video zote nilizozifanya nimefanya kwa kuridhia. Na mimi nikiridhia sasa hapo inamaanisha labda nimeridhia kile kitu ambacho nitapata kutoka kwenye video. Yeah, kwa hiyo hiyo inatosha.
Kwa video zote nne ambazo umeshiriki, ni ipi ambayo unaikumbuka unaona hii nililipwa pesa nzuri kuliko zote?
Ya Bahati.
Kwa umemkataa Rayvanny?
No, okay, sasa si umesema kuliko zingine. Kwa hiyo kwenye hizo 4 zote kila mtu amelipa pesa tofauti tofauti.
Lakini bahati nilipata hela nyingi nyingi kidogo. Lakini zote tu mimi niko sawa.
Tunavyoanza mahojiano ulisema kwamba wewe una ushikaji na Rayvanny na huwa kuna wakati huwa mlikuwa mna chati. Nataka kujua kuhusiana na jambo hili ambalo limekuwa likitrendi kwa sasa. Ulishawahi kujua kwamba Rayvanny yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Paula Kajala, mtoto wa Kajala?
Hapana, sijawahi kujua. Yaani tuna ushikaji lakini sio ule urafiki wa karibu wa kwamba tunaonana kila siku, hapana. Kwa hiyo mimi kuona hivi, mimi mwenyewe naona tu kama watu wengine wanavyoona. Mimi naona tu kama wewe vile ulivyoona vitu vinavyo trend na
Pia umesema wewe ni umemzungumzia Rayvanny kwamba una ukaribu naye huo huo wa kuchatichati. Pia nataka kujua ni ukweli Rayvanny aliachana na mke wake?
sasa hizo ni issue zake yeye mwenyewe binafsi na familia yake. Ushikaji wangu na yeye haujafikia huko kuanza kuulizana maswali kama hayo, umeachana na mke wako. Sasa mimi namuuliza umeachana na mke wako ili iweje?
Sasa si mashikaji?
Huo ushikaji gani? Yaani mimi nikiwa mshikaji wako, sidhani labda niwe rafiki yako sana. Nikiwa rafiki yako sana, nikiona kitu hata Instagram naweza nikakwambia ni vipi, lakini kama ushikaji tu wa kawaida, siwezi kuingilia maisha yako personal. Yeah.
Kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mtandaoni kuhusu Rayvanny, wewe umekipokeeje na how do you feel kwa mtu ambaye una ushikaji naye, lakini pia comment nyingi zimekuwa zikimjia juu kwamba amefanya kosa, wewe unajisikia vipi?
Swali gumu. Mimi sina comment kwenye hizi videos zinazo au vitu vinavyo trend sasa hivi kwa sababu inajieleza. Yaani kila mtu achukulia anavyochukulia.
Sasa nataka tujue mtazamo wako wewe.
Yaani mimi sasa hivi sitaki kuongea, unaweza ukaniquote vibaya au labda watu wakachukua maneno tofauti. Ndio maana naogopa sana kuongea mambo kama haya. Hivi ni vitu personal. Na wale ni watu wazima. Kwa hiyo mimi sidhani kama wanafaa kuongea chochote, na wana familia zao, wana maisha yao, ni watu wazima wanajielewa, kwa hiyo inatosha yani.
Lakini hili jambo kila mtu amekuwa akiongea mitazamo. Mtu mwingine kwa mtazamo wake anahisi jambo hili liko hivi, mtu mwingine pia anatoa maoni yake kuhusiana na jambo hilo. Pia wewe ukiwa kama mtu wa karibu na Rayvanny, tulitarajia aidha tukuone una mtazamo gani kuhusu sakata ambalo limekuwa likiendelea. Ukisema no comment tunashindwa kukuelewa vizuri. Kwa nini no comment?
Kwa sababu nashindwa, sitaki kuongelea ile swala kwa sababu sitaki kumtetea mtu wala sitaki kumponda mtu yoyote. Ndio maana nakwambia kila mtu pale, wote ni watu wazima, yeah? Kila mtu amefanya kitu alichokifanya, alikuwa anajua anafanya nini. Kwa hiyo hapo yani hivyo vitu vingine mimi naacha, nakaa tu naangalia. Yeah, kwa sababu hapo sasa vinaingia vitu vingi, sijui wazazi, sijui mtoto mdogo, mara serikali. Kwa vitu ni vingi. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote wala kumtetea mtu yoyote wala kumponda mtu yoyote. Yeah.
Okay, plani za mwaka huu 2021 ziko vipi kwako wewe?
Tufanye tu kazi. Huu mwaka ni mwaka wa kufanya kazi na yani hivyo. Kwa mimi huu ni mwaka wa kufanya kazi na ni mwaka wa kujibuild myself. Yeah.
Okay, tulivyofika hapa kwako tumeona kuna picha nyingi ukutani, kuna picha kama boti sijui jahazi, kuna picha nyingine ni kama watu wanakisi, kuna picha ya mlango. Hebu tuelezee kiufupi kuhusiana na picha hizo, kachora nani na ilikuweje ukajikuta unachora?
Okay, mimi ninachora kuanzia 2016. Na kuchora ni kati ya vitu ambavyo navifanya kwa sababu napenda. Kwa hiyo muda mwingi ambao niko hapa nyumbani ninakuwa labda nimemaliza kazi zangu, alafu niko tu yani hamna kitu nafanya, naamua kuchora au nikiwa na stress huwa nachora. Sasa hizo idea za mtu kukiss milango sijui nini, hivyo vyote vinakuja baada ya mimi kushika brush na kusema okay nachora. Kwa hiyo nikisema nachora ndio hapo nitajua okay nachora nini, ngoja nichore kitu fulani. Kwa hiyo this is my life, yani kuchora it's my life.
Okay, umesema kuna muda mwingine ukiwa na stress unaamua uanze kuchora. Nataka kujua ile picha ya kukiss Ulichora kipindi ambacho ulikuwa na stress au ni ulikuwa wakati gani?
Hiyo picha nimechora juzi siku ya Valentine. Yeah, nilikuwa tu nimekaa nikaanza kufikiria and nikachora. Yaani nilichora tu, nilikuwa nina muda tu nimekaa nyumbani. Nikaona nichore kitu ambacho kina theme ya love na yeah, ndio maana nilichora hiyo picha.
Upo kwenye mahusiano
Nipo kwenye mahusiano, ndio.
na mlisherehekea vizuri Valentine?
Hmm?
Mlisherehekea pamoja ama ndo mlirukaruka?
Boyfriend wangu haishi Tanzania. Yeah, kwa hiyo nilikuwa tu mwenyewe.
Okay, sawa. Ukiachana na video hizo nne ambazo umeshiriki, kuna msanii yote iza alikutaka baada ya kukuona kwenye video ya Rayvanny?
Hapana, msanii alionitaka hapana, lakini kuna baadhi ya watu wametaka kufanya kazi na mimi, lakini sio kunitaka. Unajua ukisema kutaka
Sasa hiyo tafsiri yako, mimi namaanisha kukutaka kikazi,
kikazi. Ah. Ndio, watu wamenitafuta na nategemea kwamba nitafanya nao kazi tukielewana.
labda kwa kugusia gusia, ili msanii aweze ili uweze kutokea kwenye video ya msanii anatakiwa labda ajipange vipi, na wewe unaangalia vigezo gani kwa huyo msanii?
Nitakuwa jipange vipi? Okay. Msanii akitaka nitokee kwenye video yake ananitafuta. Actually wasanii, kuna baadhi ya wasanii wana namba zangu. Kwa hiyo mtu yani akinitaka hawezi kunikosa, atanipata. Atakuja DM au atanitafuta. Akishanitafuta ndo tutaelewana. Yaani tutaongea, maana biashara ni kuongea. Kwa hiyo tukiongea mimi na yeye ndo tutajua tunaweza kufanya kazi au hatuwezi. Siwezi kusema mtu aje amejipangaje, aje tu alivyojipanga, alafu mimi nitaona kama nitaweza au sitaweza. Yeah.
Tunataka utoe neno moja kwa Rayvanny, mshikaji wako, lakini pia mtu ambaye umefanya naye kazi. Utoe neno moja kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likitrend kwa sasa.
Neno moja kwenye issue inayoendelea. Wow. Awe tu makini, unajua kuna serikali, kuna wazazi, kuna yani hivi vitu viko personal sana, yani mpaka na siwezi kuongelea, lakini awe tu careful kwa sababu watu wanampenda, alafu pia watu wanapenda kazi yake. Tunategemea kuona kazi zake nyingi, lakini sasa hapa katikati ukija kuharibu inakuwa sio poa. Yani yeah, kwa hiyo awe tu makini.
Okay, neno moja pia kwa Watanzania.
Nawapenda. Hata haters nawapenda.
Okay, poa. Mtu akitaka kukutembelea hata Instagram, hivi akaunti yako ya Instagram inaitwa vipi?
Naitwa Naomi Amashi. Amashi ya ina R katikati. Amarsh. Hafu ina Y. Yeah.